Chairman, mimi kwangu ni ushauri kwa vijana, kwangu ni ushauri kwa vijana. Vijana wanasema sisi wazee tumewaharibia. Vijana wanasema sisi wazee tumewaharibia. Wao wamesoma sana, ni kweli, lakini hawa waliowapeleka skuli si ni wazee? Sisi wazee ndio tuliwapeleka skuli. Leo hii watoto wetu wamesoma vizuri, wanasema wazee wametuharibia. Lakini wasisahau hata wao hao, si watoto wao watasoma na wao watakuja soma, nyinyi mlisoma sana mmetuharibia. Hawa watoto wenu watakuja sema nyinyi mlisoma sana mmetuharibia. Kwa hivyo hii mambo ni vice versa. Tujaribu kuongea tukijua tunaongea nini. Kuongea siasa ni sawa, lakini ninaona sana siasa ambazo zinaongeleshwa hapa Kenya ni ukabila, na ukabila mimi sitakubaliana nao. Ukabila umejaa mpaka kwa roho, mtu akila hata akienda chooni anaongea ukabila. Sasa hii Kenya tutaijenga vipi? Wazee hawakusoma, hawana akili, na sisi tuliwapeleka skuli. Leo sisi hatuna. Kama ningekataa kupeleka skuli, wewe ungesoma mpaka hapo ulipofika. Kwa hivyo nawaomba vijana tuongee siasa na tujenge nchi yetu. Hii nchi leo kikiumana, na si maombi yangu, Tanzania tumeenda kufanya mambo yetu kule, utakaribishwa Tanzania kweli? Uganda hivyo hivyo, kwa Wasomali ni ngumu. Kwa hivyo vijana nawaomba tuongee siasa ya kuleta Wakenya pamoja, tuondoe siasa ya ukabila na tusaidiane. Kwa hivyo huo ni ushauri mchache kwa vijana, na sisi wazee tutabaki vile vile, tuliwasomesha. Kwa hivyo tukubali kwamba tulisomeshwa na wazee, na nyinyi nanyi mkubali kwamba mtakuja pata haya haya ambayo mnayakataa, lakini mimi si maombi yangu. Kwa hayo machache, asante sana.